Mimi ni Mfaume Pastori kutoka Focus Tanzania nchini Tanzania. Na hapa nakupeleka katika eneo la mtaa wa Idundilanga, Njombe mjini nchini Tanzania. Hili eneo kama unavyotazama, huu ndo mtaa wenyewe wa Idundilanga kama vile ambavyo unautazama. Hapa chini kuna chanzo cha maji kiko hapa ambacho wakazi wa hapa wanakitumia kwa uzuri kabisa. Na chanzo cha maji ambacho watu wanakitumia hapa. Wanatumia maji kwa ajili ya kufua, wanatumia maji kwa ajili ya kupika majumbani na shughuli nyinginezo ambazo wamekuwa wakizitumia, kwa sababu Njombe of course tuna shida, tuna uhaba wa maji ya kutosha. Watu wengi ukiangalia makazi haya, majumba yao yote ukitembelea hayana mabomba ya maji. Kwa hiyo wanalazimika wengine kusafiri katika bonde hili kuja kuteka maji, lakini kuna mabonde mengine tena kule ukienda yapo watu wanakwenda kuteka maji. Ziko nyumba chache tu ambazo zina mabomba na maji hayo pia huwa wanayapata pengine hata mara mbili tu au mara moja tu kwa wiki. Twende kupeleke ukaone hili bonde, alafu uone dhana ya kwa nini pengine nakuleta katika eneo hili. Karibu ya. Watu huwa wanateremka namna hii kama hivi, wanakuja huku kwa ajili ya shughuli hii ya kuteka maji na kuyatumia katika makazi yao. Ukitazama pale vile ndiko eneo ambako nataka nikupeleke tukaone kile chanzo, lakini unaweza ukaangalia pia mazingira haya jinsi ambavyo yalivyo. Ni kweli mazingira ya kijani kama unavyotazama, lakini wakati huu kukiwa kuna ukijani pia unaweza ukaona pale kuna miti ambayo ilikwisha katwa muda mrefu na imekauka, lakini iko katika eneo lile la chanzo cha maji. Hebu tuende tukatazame kidogo. Tunateremka hivi na hivi ndivyo ambavyo watu huwa wanapanda pia wakija kuteka maji huku bondeni. Sasa hebu nikufikishe kwanza katika hili eneo. Ukitazama I see, pole pole, fresh eh? Yeah. Hebu kwanza tazama kwanza hili eneo. Ukitazama vizuri eneo hili utakuta hapa kwamba hii ni miti ambayo imekatwa. Imekatwa miti hii na iko tofauti na ile kijani kama vile ambavyo unavyoitazama. Utajiuliza tu pengine utunzaji uko namna gani? Je, miti rangi hii imekupendeza ama haijakupendeza kuwa katika chanzo hiki cha maji? Lakini vipi kama ingelikatwa hii miti, inawezekana pengine haijaondolewa pengine kwa sababu ya kutunza labda hili eneo. La hasha, lakini je, tungeweza kuwa na namna nyingine ya kuweza kutunza tukaondoa muonekano huu? Unafikiri tungelikuwa na namna gani? Ukijani huu unavyoutazama unapendeza sana katika mkoa wetu wa Njombe. Na ukitazama Njombe hakika huwa inakuwa ni kijani kijani kweli kweli kama vile ambavyo unavyoitazama. Lakini vipi katika eneo kama hili tungeliweza kuwa na namna nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba uoto huu wa nyasi uote katika mpangilio ulio bora, ili eneo hili lisiwe tu chanzo cha maji, ila pia liwe sehemu ya kivutio kizuri kabisa katika eneo hili ama hapa nchini Tanzania. Watu wakaja kuchota maji, lakini pia watu wakavutiwa na hata na mandhari ya eneo hili, watu wakawa na nafasi ya kuweza hata kupumzika pia katika mazingira ambayo yataruhusu wapumzike, lakini chanzo kikiendelea kutunzwa vizuri. Unafikiri watu wa eneo hili wangelikuwa na bichi ya namna gani nzuri ya wao kuweza kukaa kupumzika katika eneo hili? Hebu tutazame, nimekuleta kwenye kichanzo cha maji hapa upate kukiona kwanza. Hapa ni maji kama vile ambavyo unavyoyatazama. Watu wanateka maji hapa masafi kama unavyoyaona na kama unavyowaona hawa akina mama ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuteka hayo maji. Lakini unaweza kutazama pale pembeni miti hii iliyokauka ipo, mifuko ile ya plastiki ya mifuko kama unavyotazama pale ipo kama kawaida, mingine iko pale muda mrefu imekwisha kaa pale. Anyway, lakini hapa nipo pia kuna harufu nyingineyo tu pia ambayo mimi naisikia hapa ya mifugo pengine kama unavyotazama huko na kadhalika. Sasa hoja ya msingi ni kwamba chanzo hiki cha maji na mazingira yaliyopo, hatuwezi tukafanya chanzo hichi kikawa ni chanzo cha maji chenye kutunzwa vizuri, lakini kikawa ni kivutio kizuri cha watu kufika kupumzika, labda ikiwa eneo hili limetunzwa katika misingi mizuri, labda kule tukaotesha namna tu nzuri ya watu Nyasi zile zikawa ziko na namna nzuri, pengine nyasi hizi ikaoteshwa miti ambayo kidogo ni mizuri. Lakini katika eneo hili pia tukawa na namna tu nzuri ambayo imeratibiwa, kama vile ambavyo unaweza ukatazama baadhi ya maeneo pengine kule Ulaya ambayo pengine yana uoto ama yana asili kama hii, lakini watu wake utakuta wametengeneza miundo fulani, mbinu mizuri kabisa, kama vile hapa pengine pangeliweza kujengwa vizuri. Mtu ukifika hapa unaingia katika namna nzuri iliyotengenezwa vizuri kuliko hivi ambavyo ilivyo. Ukitazama walau basi ivutie. Hatuwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Au hata hizi nyasi pengine ambazo zimeota hizi, hatuwezi kama serikali ya mtaa au ya kijiji tukaona namna nzuri pengine ya uoteshaji aina fulani hivi ya miti mizuri ambayo itaota katika mpangilio mzuri, ukiitazama ikupendeze katika eneo hili. Of course sasa hivi tunashukuru kule kuna miti fulani imepandwa, kuna wengine watu wamelima kama unavyoona vile mahindi na kadhalika, lakini ni eneo ambalo of course lina, ukipima mita 60 hapa katika chanzo cha maji, ni eneo ambalo pengine haya makazi pengine hapa kwa usawa fulani yasingetakiwa pengine kuwepo, lakini kwa sababu pengine yalikwisha kuwa hapa tangu muda mrefu, hatuwezi tukaondoa hawa watu, lakini hatuwezi kuratibu namna nzuri ambayo watu pengine ukifika katika hili eneo unaweza ukavutiwa kidogo, hata ukakaa huku ukanywa, ikawa ni sehemu ya beach nzuri tu ambayo sio beach ya kuja kuogelea kufanyaje, la hasha, sehemu tu la kukaa kupumzika, ukapata hewa safi ambayo ina uoto mzuri. Mkimaliza hapo, chanzo chenu kimebaki vizuri cha kuvutia kabisa, na shughuli zingine zikaendelea, kuliko kuacha hivi pengine ambapo unatazama pengine humu kuna makopo, hatuna hata ile miundombinu ya kusema pengine basi walau tuweke tuchuje basi takataka hizi zisiwepo, sheria walau takataka hizi zisiwepo, ili ukitazama humu pawe panavutia. Hebu tena nikupeleke basi kule chini kwanza ukatazame eneo lingine la usawa kama huu. Lengo kubwa tu ni kwamba tuwezi kuwa na namna nzuri ya kutengeneza mandhari haya ya vyanzo vya maji yakawa mazuri, watu wakateka maji, lakini watu wakawa na nafasi ya kuweza kuenjoy, kufurahia mazingira haya. Basi twende nikupeleke hiyo, twende tupite huko. Mtazamaji, ukiendelea kutazama yale maji tuliyokuonyesha kule yanapotoka, basi yanavyoteremka chini yanakuja kukutana na eneo kama hili. Kuna ile eneo hapa unavyolitazama, wananchi hapa wamefanya kitu kizuri, wamejaribu kujenga vizuri kabisa. Wamefunika hapa na mabati kama unavyoona, ili kutunza tu haya maji vizuri yasichezewe, basi waendelee kuteka na yaweze kuendelea kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini unaweza pengine ukaiangalia hii hatari. Unaweza kuangalia pengine hii hatari, hili ni bati ambalo tayari liko na kutu kama vile ambavyo unaweza ukaona. Yes, mvua inanyesha, maji yanakuja huku, lakini hatuwezi kujua pengine hizi chembe za bati zinaweza zikawa pengine zina athari kwa namna gani kwa watu ambao wanatumia haya maji. Lakini maji ni masafi kabisa, yanatoka kama vile unavyoona, na huwa wanajitahidi pengine kuyakinga. Lakini vipi pengine kama serikali ya mtaa ingeweza kuwa na namna nzuri kabisa ya kuweza kutengeneza namna nzuri kabisa eneo hili likajengwa vizuri kabisa ili liweze kuwa na namna nzuri kabisa ya watu ya kupendeza, hata ukilitazama likuvutie na vitu kama hivyo. Pangeweza kurekebishwa vizuri hapa, unadhani tungekuwa tuko na eneo la namna gani? Of course huu ndio uwezo wetu sisi wa kuweza kutengeneza na kuweza kuzuia ukingo wa namna hii. Lakini unaweza ukatazama ile eneo lote hili ni eneo la chanzo cha maji kama unavyoona, na limejaribu kutunzwa kwa namna moja ama nyingine, na nyasi kama unavyoona hivi zimeota vizuri kabisa. Maji yanapita, yanatiririka kutoka chini huko, yanatoka, yanapita mpaka bondeni kama hivi, yanakuja kukutana. Kwa kule kuna chanzo cha maji kimetoka kule, kinapita kule, kuna hiki kama unavyokiona, lakini kuna chanzo kingine hapa ambacho maji haya yanapita mtoni hapa, yanatoka, yanatiririka, yanakwenda mbele ya safari kule.
Lakini of course huwa kuna michezo wakati mwingine wanacheza watoto ya hatari katika eneo hili, unakuta wamekaa hapo darajani. Lakini athari nyingine ambazo ukaiona, unaweza ukatazama pale, hebu peleka pale kamera pale vile chini kule ni chanzo cha maji, lakini kule kuna takataka zile ambazo unazoziona. Inawezekana pengine huu ni mtaro tu ambao unapita, lakini unaweza kuona pengine watu wanatupa zile taka kule zinakwenda, labda unaweza ukaenda vile ukaenda ukaona vile ambavyo palivyo. Hapa hapa. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukatazama hiki chanzo cha maji kilivyo. Maji haya yanapita katika eneo hili, lakini hebu shuhudia tu ujazo wa takataka hizi zilizoko katika eneo hili. Lakini eneo hili kwani linashindwa kutunzwa vizuri, likajengwa vizuri, tukazuia mmomonyoko huu wa udongo ambao unatokea? Serikali labda pengine imekosa fedha au namna gani za kuweza kufanya ujenzi wa namna hii, ili chanzo hiki basi ukikitazama walau kikuvutie, na wakazi wa maeneo haya basi wakiweza kuwa na nafasi ya hata ya kusema wakae wa baris, wafurahie, wakae eneo zuri kama hapa. Hata eneo hili ukitazama vizuri, endapo likiratibiwa tu vizuri, anaweza likatengenezwa tu kitu kizuri tu, wananchi wakawa wana nafasi nzuri ya kuweza kukata maeneo kadhaa tu hivyo, wakawa wanafurahia pia namna tu nzuri tu, hali ya hewa tu nzuri ya hapa. Lakini unaweza ukaangalia takataka zilizoko, na haya ni maji ambayo yanatoka huko, na of course tunashukuru kwamba kuna namna ambavyo pengine sheria zinaruhusu watu wasifike huku, na kweli watu hawafiki, lakini hali halisi inakuwa iko hivi. Hatuwezi tukafanya chanzo hichi kikawa ni cha kuvutia, kikapendeza machoni, kikawapendeza wananchi wa eneo hili, wakafanya kama ni sehemu pia hata ya utalii wao, wakawa wanakuja wanavutiwa, wanakaa katika watu ambao wanakaa katika mwambao mwa hili eneo. Hiyo ndio hoja ya msingi tu kwamba eneo hili haliwezi likatengenezwa vizuri likavutia machoni, ikawa ni sehemu tu ya kivutio. Pia hata ukitazama maji yanakuvutia kama sehemu tu ya utalii, yanavyopita yanatiririka, yakiwa katika mazingira masafi kabisa ya kuvutia. Pengine tumeshindwa kama serikali ya mtaa, serikali ya Tanzania, ama na wadau wengine wote wa maendeleo. Unaweza ukaendelea kutafakari hapa ukatazama kwa uzuri kabisa. Hii ni Chaugingi, hii ni Chaugingi Idundilanga, ndiko ambako huku wananchi wanaishi wa maeneo kama haya. Basi